Sim 2 ni matako.
Oh.
Sasa matako mimi nilikuwa nimepewa Cosmos. Sasa hii Cosmos sikuwa najua kama inaweza ni affect na sikuwa najua.
Kabisa.
Sasa mimi ule jamaa alikuwa na mbaro kubwa. Ni kama akaniingiza.
Akakuingisha. Na sasa wewe hujielewi.
Mimi sijielewi. Unajua Cosmos ukikunywa ni kama mtu mwenye amekunywa pombe hujielewi chochote.
Eh, exact.
Akaniingiza hiyo mboro yake wapi?
Hey.
Kwa mkundu. Sasa mimi sikuwa naelewa.
Unaelewa.
Mimi kuamka asubuhi hata kuamshwa kufanya hesabu kapa tano tano tatu mbili tatu mbili.
Hukuwezi.
Mimi sikuwa najua, sikuwa naweza.
Unaweza.
Hata ile kuinama hivi ni kama nilikuwa na nyamba na nyamba na nyamba mwaro ama nini, sikuwa naelewa.
Unaelewa.
Sasa mimi nikasema sasa nitafanya nini? Ikabidi nijaribu niende hospitali hapo ndani, hapo industrial kuna hospitali.
Hiyo ukapelekwa Ehe.
Niende, wakaniambia ulitombo mkundu na usemi. Nikawaambia daktari, mimi sijui, mimi sijui daktari.
Mimi sijui.
Akaniambia wewe umetombo mkundu na ufanye nini?
Au semi.
Na usemi. Hii maneno mnakula chakula ya watu hapo ndani na mfanye nini? Amuze?
Au semi.
Nikanyamazia hapo. Kuja kujichunguza kuenda hata kwa choo, mavi inakuja kama ile kitu hata mimi sielewi, hata break hakuna.
Ehe.
Ndugu yangu nimepitia, Mungu anihurumie tu na nipone, niache kutumia Pampers.
Ndio nilikuwa nimekuuliza nini uliingia na scratches ndani?
Sikuingia na scratches.
Ni hiyo mambo ya simpini ndio ilifanya ukatoka na
Hiyo hiyo kutombo mkundu ndio ilifanya nianze kutumia hizi vitu. Nianze kutumia Pampers. Sasa juu siwezi tembea ikiwa natembea na nini na miguu.
Nini inatoka tu, haja inatoka.
Juu ukitembea hii mguu ukijaribu kukanyaga huko hapo, unajua unajaribu kuzuia kidogo. Unazuia kidogo. Huyu jamaa sasa nilikuja kustukia kama tumelala, amelala side, tumelala side side moja.
Side moja.
Baada ya kunyoroshwa yeye aliara ukweli. Aliara kasimu kadogo hivi na bangi yenye ilikuwa imefungwa.
Eh. Amesunda sasa hii
Ndiye apeleke ndani.
ndani. Naam, barabara kabisa. Kwa majina ni Bilisma Somala Khasakhala, unanijua vizuri sana na nilikuambia kwamba nitakuwa nakuletea story. Apart from my story, nitakuwa naenda na kutafutia watu ambao wamekuwa ndani wakuje wakupe story zao na story mingi. So kwa leo kuna jamaa nimemtafuta, amekuwa ndani na nataka tu nimpe nafasi, nisiongee mengi, nimpe nafasi pia yeye ashare yenye alipata pale ndani. So usikae mbali, kama uko na shughuli simamisha, kaa chini kitako uweze kusikia, itakusaidia kwa njia moja ama nyingine. Karibu sana. Asante sana mgeni wangu Mr. Omari, karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Barabara kabisa.
Sasa hii unashikia tu hapa.
Kwa majina yangu Kwa majina yangu kamili najiita Duke Omari Okemwa kutoka kule Nyacheki pande ya Eramani. Nilipatana na kisungumkuti nikapelekwa bare industrial area. Kwenda industrial ndugu yangu, nilikuwa wakati nimeshikwa, nilishikwa kutoka Embakasi police station. Kutoka police station sikuwa najua kama nitafika Makadara ni tumu industrial area.
Kidogo kwa hivyo kabla upelekwe ndani unaweza sema ni nini ilifanyika? Pengine mtazamaji anaweza taka kujua nini ilifanyika, jua washikange mtu bure.
Kenye ilifanyika, mimi mwenyewe mtu alinikujia akaniambia chukua hii pikipiki. Hiyo ni squad, ilikuwa saa 7. Nikachukua hiyo pikipiki. Baada ya kuchukua pikipiki hiyo saa 7, saa 7, saa 7 na nusu kuchukua, nikasema mimi na wewe mtu nilikuwa napenda juu sina bibi, sina girlfriend, sina mtu wowote. Nikasema moja niende nigonge ka kitu ndio nifanye nini, niende kazi.
Uende kazi.
Kufika mahali bare, mimi nilistukia kama niko na kifunguo kwa mfuko, sina chochote, Niko na kifunguo peke yake.
Una chochote. Yaani huyu jamaa alikupea tu kifunguo bila pikipiki.
Alinipea kifunguo na akanipea mpaka pikipiki. Nikaenda na pikipiki.
Kazi.
Kuenda na pikipiki, mimi baada ya kuenda nikaenda kwa hiyo barabara nyuma mahali inaitwa Kabansora Embakasi.
Kwenda hapo, huyu jamaa, kuna jamaa mwingine akanisupervise akaniambia nataka kuenda wapi? Soweto. Fanya nenda Soweto, nikasema akaniambia kunywa picha pia moja alafu ndio fanye nini?
Ndio tuende.
Ndio tuende. Nikakaa chini kukunywa pikipiki ilikuwa karibu sita. Lakini baadaye kutoka nilikuwa mpaka na mzee wa kijiji anaitwa Teketeke. Akaniambia pikipiki kama ulikuwa umeweka hapa na ulikuwa unafaa kupeleka huyo jamaa alikuwa anaitwa Chris. Ulikuwa unafaa kumpeleka. Itaendaje pikipiki moja kwa pikipiki sita, hiyo ingine iende ingine iba.
Kwa hivyo kulikuwa na zingine hapo.
Kulikuwa na zingine. Kuna watu wa gari wakakuja, kuna watu mtu wa Embassava anaitwa mrefu wa Embassava. Akatoka, tukatoka na pikipiki watu kama wamejaa, tukijaribu kutafuta pikipiki ikafanya nini? Ikapotea.
Ikuonekana.
Ikuonekana. Mimi asubuhi, mimi hiyo wakati nikapigia huyu mwenye alinipia pikipiki nikamwambia umechukua pikipiki ama nini? Akaniambia nimechukua pikipiki niko nayo. Ni kama hakuwa anajua ni nani anaongea na yeye. Sasa wakati mara ya pili Teketeke kumpigia akamwambia sina pikipiki, sina pikipiki. Akamwambia ai, kuja basi pikipiki imefanya nini? Imepotea. Kujaribu kukuja, tukaenda Embakasi kuripoti, ilikuwa saa saba na madakika hapo. Tukaripoti, baada ya kuripoti mimi nikatoka, tukatoka tukakuja kwa nyumba. Kuja kwa nyumba hiyo akaingia kwake, mimi nikaingia kwake, tukasema saa 11 tunaamkia tufanye nini? Tuende tuangalie tracker ya wale watu, pikipiki ilikuwa ya Ron. Ile pikipiki ilikuwa ya Ron. Tujaribu tufanye nini? Tujaribu tuangalie hii pikipiki imeenda kuangalia track.
Yes.
Asubuhi kuamkia mwenyewe akakuja, alikuwa ni mwanamke. Alikuwa ni wa 26 years. Alafu akasema sasa mimi baada ya story yote wacha nifanye nini? Waja watu wote wakaenda Wakae ndani.
Wakaenda. Hiyo ni kesho yake sasa.
Hiyo ni kesho, hiyo ni asubuhi yake, wakati tumeenda sasa tuangalie tracker, ndio tuangalie pikipiki imeenda Imeenda wapi.
Imeenda wapi?
Baada ya hiyo huyu mwanamke akaangalia, sisi tukakaa ndani hapo police station. Ilikuwa wakati bado watu wana ukihukumiwa unahukumiwa hapa police station hapa Embakasi.
Huko unapelekwa kotini ama
Huko unapelekwa kotini. Huko unapelekwa kotini. Hapa Embakasi ndio ulikuwa unahukumiwa, ndio unafanya nini?
Unaenda
Ndio unaenda industrial direct.
Yes.
Sasa baada ya hiyo kumaliza, mimi nikasema nitafanya nini? Huyu mwenye nilikuwa na yeye, huyu mwenye alinipea pikipiki, kwa kulikuwa na uwezo, mimi sikuwa na uwezo. Huyu akasemekana cash bill ni 50,000, 50,000.
50. Yes.
Bond ni 100,000, 100,000.
100.
Huyu akawa ako na uwezo akalipiwa na watu wake akalipiwa, ndiye afanye nini? Ndiye atoke ndani. Na alikuwa amepanga safari zake za kwenda majuu.
Yes.
Sasa mimi nikasema juu mimi sasa sina uwezo na sina nini, sisi hatujiwezi, sijui nitafanya nini, sijui nitafanya nini.
Nini? Yes.
Mimi nikasema kama ni kuvumilia, nikaambia wazazi wangu kama ni kunisaidia, mnisaidie chakula yenye mnaweza nitumia huko kwa jikoni, nipewe chakula nifanye nini? Mimi nikule, msisumbue na maneno ya kuhusu sasa.
Sasa kidogo tu nikikurudisha nyuma. Hapa sasa wewe unasema kesi yako ulifanyia kwa polisi, ukapata judgment ama unamaanisha?
Nini? Kesi yangu nilifanyia hapa Embakasi. Kufanyia Embakasi, judgment ikatokea hapo. Juu ndio nilipewa cash bill na bond.
Oh.
Hiyo ni wakati ile, hiyo wakati ya hii wakati ya nini ya corona.
Miaka hapo nyuma hiyo. So
Hiyo wakati ya corona sasa. Ndio nimefanyia hapo nyuma. Juu hawako wanaenda kotini. Baada ya kumaliza mimi nikafika huko, ule mwingine akakaa dakika kidogo akatolewa na cash bill ya 50,000. Mimi mwenyewe sina uwezo, mimi nikakaa
Ndani. Sasa wakakupeleka industrial direct.
Wakanipeleka industrial direct.
Remand.
Remand. Sijuu sikuwa nimeitikia kesi juu sikufanya hiyo kitendo. Wakanipeleka, wakati walinipeleka mimi nikakubali hiyo venye wameniweka.
Walikuandikia mashtaka gani?
Waliniandikia mashtaka, nimeiba pikipiki ya wenyewe, ndio nimewekwa ndani. So hiyo pikipiki nikaandikiwa iko na 217,000.
Thousand.
Alafu sasa kuniandikia hii maneno ya bond ama cash bill, mimi sina Mimi sina uwezo.
Uwezo.
Kujaribu kuangalia Truck yenye waliangalia venye wameangalia, nilisikia truck ilitolewa sijui pikipiki ikaendea hapa nini. Hii shule iko hapa inaitwanga aje?
Huku
Hii hiyo Deska. Ukienda hii Deska imetolewa ikienda.
Ikienda.
Nikasema huyu Mungu wangu mwenye aliye mbinguni haezi niacha milele. Wacha mimi nifanye nini? Wacha nisave. Kama nitasava kwa imani, wacha nisave.
Acha ni safi.
Nikakaa ndani ndugu yangu. Baada yangu ya kukaa ndani ule alitoka hiyo siku.
Yes.
Mimi kufanya nini? Mimi kutoka. Mimi sasa ule jamaa kutoka.
Okay.
Sasa
So unasema wewe ndio ulifanya hiyo kesi ukapatikana ule jamaa amelipiwa bond akatoka.
Yeye jamaa alipiwa cash bail. Baada ya kulipiwa cash bail, jamaa yeye akatoka. Mimi nikasava ndani miezi 8.
Hey.
Kusava miezi 8 ndugu yangu, Remand, mimi sikuwa mfungwa chochote, sikuwa nimeitikia kesi.
Kama rumanda ama kama mfungwa? Oh. Yes.
Sasa kukaa ndani hiyo bado jamaa mwenye alikuwa tumeshikwa na yeye wanakuja visiting kuniona.
Hiyo ndio remand. Yes.
Wakiwa na mabesti yake wakija kuniona naendelea aje.
Aje.
Ikafika mahali bado nilikuwa natafuta namba ya kupigia ule msichana kumuuliza, sasa mimi naweza sava ndani kweli na hii kitu sijatenda ama hatujatenda, unaweza nifanyie hii kitu kweli nikae hapa ndani sawa?
So ulikuwa unampigia ukiwa ndani ama kama umetoka?
Nilikuwa nampigia nikiwa ndani.
Oh.
Juu huko ndani tuko na simu tunaletewa na maaskari wenyewe.
Yes.
Wanapatiana wale watu wanaitwa wale wanajiita
Trustee in charge.
Kuna wale watu unafikia ukiingia kwa block kuna wale watu askari wa nyumba.
Askari wa nyumba. In charge.
Huyu askari wa nyumba si askari mwenyewe. Askari wa nyumba. Yaani kinara. Kinara wa nyumba.
Yeah.
Tuko na kinara.
Yes.
Sasa kinara ndiye alikuwa anatumia simu yake, nikipigia huyu madamu nikimwambia sasa mimi nitafanya aje? Nitatenda nini? Mamangu ni mgonjwa, babangu hajiwezi. Nitafanya nini madamu? Madamu akaniambia mimi najua kabisa hiyo story si vizuri, lakini mimi najua labda ni watu wa kampuni wamefanya nini?
Wamekufix.
Wamefanya hiyo mpa. Huyo madamu amekuja visiting mara 3 nikikumbuka vizuri. Na aliniambia mpaka kuna saloon 3. Akakuja visiting ananiletea tissue, sabuni, mafuta, Colgate, ananiletea mpaka Na brush.
Na brush.
Sasa mimi nikajaribu kukaa, nikakaa.
Ulikuwa huyo mama ndio ulikuwa unasema alikuja kukutembelea na kuletea vitu kidogo.
Huyo mama amekuja, by then mama Rosa ni msichana Rosa ako 26 years. Mpaka akaniambia wakati tulifika kotini akaniambia mimi sioni venye naweza kukufanya ile kitu iko, mimi nahitaji mnitafutie nini pikipiki Pikipiki yangu.
Yangu.
Ndugu yangu nilikwambia, nikamwambia madam, kama umeamua ni save ni sawa. Kama umeamua maisha yangu ikuwe jela ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa. Niko na bibi na niko na mtoto mmoja. Na nimeacha bibi akiwa na mimba. Nitafanya aje? Akaniambia mimi hiyo ni shughuli Hiyo ni shughuli yako.
Yako.
Ndugu yangu, baada ya kukaa hapo, nimekaa hiyo miezi 8, nikaongeza tena, akakuja kwa koti Makadara. Kwa koti akasema anahitaji kwanza, kuna mahali alikuwa anaenda sijui ni Kakamega ama wapi. Akasema anakaa miaka 2 ndiye afanye nini?
Ndiye arudi.
Ndiye arudi, juu alikuwa anasema anapigwa transfer. Nikasema miaka 2 nikae hapa ndani. Nikasema madam, kama umekubali hivyo ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Madam mwenye kesi ndiye alikuwa anakuja kukutembelea.
Nikavumilia. Madam mwenye kesi. Ndiye akamaliza hiyo kesi, akakuja hiyo miaka 2 kuisha. Niko ndani bado Industrial Area. Nilikuwa block, unajua huko tuko na block tofauti tofauti.
Kuna mablock
Tuko na quarantine, tuko na J block, tuko na K block, tuko na L block.
Ilikuwa prison hapa.
Alafu tuko na mahali ya mada, watu wa mada inaitwanga capital.
Yeah.
Na tuko nao watu wa Zebra. Au watu wa Zebra hapa.
Wafungwa sasa.
Au wafungwa sasa wenye wameitikia kesi. Sasa mimi nikasema hoja nifanye nini?
Vumilia.
Ngoja mimi huyo ile kitu ilifanyikana juu mguu yangu ilikuwa mbaya. Hata saa hizi mguu yangu ilikuwa mbaya.
Yes.
Hata hii nini haitoki. Unaona?
Yes.
Mguu yangu ikasemekana nifanye nini? Nipelekwe L block. L block ndio L block ndio ya wagonjwa, ndio mahali watu wanafanya nini?
Wanakaa huko.
Wanakaa. Mimi nikasema sasa wacha ni hakuna kenye naweza fanya juu sina pesa, sina chochote.
Na watu wako wa familia?
Familia ijiwezi. Familia ijiwezi. Mimi ile kitu wanakuwa huko wanasema acha nikutumie 200, acha nikutumie 100. Hiyo 100 huko ndani hata mkate haitoshi.
Haitoshi. Haitoshi.
Huko ndani mkate ni 150 ama 130. Haya, ukijaribu kuangalia chakula yenye unakula, chakula mnakula by saa 4. Saa 4, kutoka saa 4 mkule chakula tena by saa 9 ama saa 10.
Saa 10.
Saa 10. Hapo tena niambie, na si chakula ingine ya maana.
Walai.
Ni ile unakorolewa tu kidogo, unapigwa tu kwa sahani, unafanya nini?
Songa mbele.
Unaenda mbele. Nikasema sasa nitafanya nini? Mimi mtoto wa mama kweli nitatesekea jela? Nikiwa nikiomba Mungu wangu. Nikasema wacha nivumilie.
Vumilie.
Nikakaa hiyo miaka 2 ikiisha, ule mwanamke akarudi.
Sasa bado hata hujafungwa sasa.
Bado sijafungwa. Baada ya kurudi alikuja, baada akakuja na nini? Akakuja visiting. Visiting akaniletea huko ndani huwezi ingia na chakula kitu ya kwanza. Unaingia na tissue na sabuni na Colgate na nini tu hizo tu, hata nguo unaweza ingia nayo. Sasa kumaliza hapo, mimi nikasema huyu Mungu wangu aliye mbinguni kama ataniacha ni sawa. Hata mimi venye nimetoka, Mungu ndiye ajue na apiganie wazazi wa Apiganie wazazi wangu.
Wako.
Nikasema wacha mimi nifanye nini? Wacha nivumilie na Mwisho tukikutana kotini ilikuwa mwezi wa 5 2023.
Na maisha.
2023 mwezi wa Mwezi wa 5 tarehe 6.
Mwezi wa 5.
Akaniambia sasa mimi venye nimeangalia hakuna venye tunafanya nini?
Kuachilia.
Tunaweza kuajilia, lazima mnipe pikipiki
yangu.
Nikamwambia basi madamu kama ni hivyo ni sawa. Mimi niko mbele ya church. Yona ndio huyu unaweza mimi naweza kubali kama unaweza kubali tukae chini tuongee, mimi na wewe tuende chemba tuongee,
Malizanie.
Tumalizane, hata kama nitakuwa nikiwa nje mdogo mdogo nikulipe polepole. Akaniambia mimi sikujui na sikutambui, sasa hakuna venye tutafanya nini, Tutakaa chemba.
Tutakaa chemba.
Mimi nikafanya nini? Nikatulia. Baada ya hiyo akaniruhusa bado mwaka ingine moja Akaniruhusa mwaka ingine ndani.
Ndani.
Mwaka hiyo ingine ndani juu unajua sasa huyu mtu mwenye amejiweza ako nje na wewe uko ndani hujui mashida za hujui mashida zake.
Kesi inapelekwa pole pole.
Yeye anaweza sema mimi naweza fanya nini? Mimi naweza kuja hata kama akisema miaka 5 hakuna venye jaji anaweza mzuia. Juu jaji unajua ukiwa hapo ndani ndio maana yake ukishikwa unasemekana uko ile unakaa safe custody.
Under investigation.
Safe custody ni kumaanisha ukiwa industrial na uko prison wewe uko safe.
Uko safe. Uko safe.
Mimi nikasema wacha mimi nifanye nini? Wacha nivumilie, Wacha nivumilie.
Vumilie. Kidogo tu nauliza, kuna venye unakwanga pale kotini, kuna uwezo wa kuongea na judge umwambie venye unaweza saidika. Huko unapata hiyo nafasi sasa juu amekutoa kwa police station.
Haya, jaji mara ya kwanza inakuanga mara ya kwanza ukiingia kwa kotini mara ya kwanza hauna nafasi ya kuongea na jaji.
Yes, ni kweli.
Mara ya kwanza uongeange na jaji. Mara ya pili ukienda kotini unajua unatumunga 14 days. Ukienda 14 days ndio unakuja unaenda unakuja mention.
Mention.
Ndio unainua mkono unasema yaona naomba hivi na hivi Hivi na hivi.
Hivi na hivi. Oh.
Sasa mimi wa mara ya pili kujaribu kuongea akaniambia hata sasa mwenye utainulia mkono ama venye nitaongea huyu mwingine Hayuko.
Hayuko.
Huyu mwenye cream, mwenye ana cream vitu zake Zimeenda, hayuko.
Zimeenda.
Sasa singekuwa Na uwezo.
Na uwezo.
Mara ya pili, mara ya tatu bado hakufanya nini?
Hakufika.
Hakufika. Mara ya tatu ndio bado.
Mara tatu ndio nasema hakufika.
Mara ya pili.
Oh, eh.
Mara ya kwanza na ya pili hakufika. Ya tatu akafika. Ndio akaniuliza kuna kenye mnaweza ongea, tukatumwa chemba. Kutumwa chemba, kuongea kwa chemba, huyu mwenye tulikuwa na yeye naye alikuwa yuko.
Huyu mwanaume mwenye alikupea pikipiki.
Huyu mwenye alikuwa amenipea pikipiki. Eh, hayuko.
Sasa madam ndiye alifika.
Madam ndiye alifika. Sasa kufika hapo tukajaribu kuangalia jaji, tukajaribu kuangalia hapo na polisi, unajua nimefungwa pingo.
Sina uwezo na sina nini. Na mguu yangu ndio imefu. Ule askari akasema hii maneno mtaongea wakati ule mwingine atafanya nini?
Atafika.
Atafika. Hiyo story ikaenda hivyo. Mimi nikakaa, nimekaa mandugu zangu huko ndani, ile maneno nimejionea si maneno ya kawaida.
Yes.
Tuongee tu kama mandugu zangu. Na kama kuna mwenye ako hapa nje na hajai kanyaga huko, ndugu zangu nawaambia usitamani kukanyaga pande ile. Juu huko mimi mwenyewe najiita Duke Omari. Nimewekewa Cosmos. Kuna dawa katembe kadogo hivi.
Hiyo Cosmos uliwekewa ukiwa mfungwa ama uliwekewa ukiwa bado rumande?
Nikiwa rumandi.
Aha.
Nikiwa rumandi. Mimi nimewekewa nikiwa rumandi. Ka Cosmos kadogo hivi. Juu unajua hapo remand kuna kamati kama hiyo watoto wa shule. Unalala wewe unalala saidi hii saidi na wewe unaangalia kichwa saidi. Sasa huyu jamaa sijui alifanya aje. Akaweka uji, unajua kuna hiyo uji wanaweka kama busa huko ndani. Sasa mimi sikuwa najua, mimi sikuwa najua.
Unajua.
Huyu jamaa ndugu zangu, Mungu wangu wacha niangalie na nione huruma kabisa.
Yes.
Juu sikuwa najua. Na huyu tu huyu naomba huko ndani si mahali pazuri. Huyu jamaa kumbe, na hapo unajua unapewanga blanketi, wewe unapewa blanketi yako na wewe unapewa blanketi yake.
Kila mtu na yake.
Kila mtu na yake. Huyu jamaa sasa nilikuja kustukia kama tumelala, amelala side, tumelala side side moja.
Side moja. Ulishtukia umesema tu Cosmos ukashtukia mmelala side moja.
Cosmos, Cosmos nilipewa. Sasa sikuwa najua ni Cosmos.
Walikwambia ni prison ya kulala ama ulikuwa unataka?
Si hawakuniambia. Ni uji na kunywa.
Oh.
Kumbe huyu jamaa ako na elimu ya kunikunula mabu. Sinasema ukweli mandugu zangu. Ukweli. Nasema ukweli. Huyu jamaa ukweli mimi venye niko hivi.
Wewe ulikunywa hiyo uji yenye iko na Cosmos.
Nilikunywa uji yenye iko na Cosmos.
Sasa wewe ulisifeel aje?
Mimi si nilifeel ile ile Nikalala.
Ukalala.
Baada ya kulala kumbe jamaa amependuka, ako nyuma ya
Ako nyuma yako.
Amefanya ile kitu.
Unajua mtazamaji akisikia ati amefanya ile kitu, ajui alikupiga usiku makofi, kuna kuanga na vitu huko ndani.
Hapana, hakuna vita. Huko hakuna vita hata kidogo. Na huko unaambiwanga kama umekula mali ya wenyewe lazima ufanye nini?
Ulipe.
Lazima ulipe.
Oh.
Sasa mimi sikuwa najua hiyo mwana alipia analipa style gani. Mimi nimepewa uji. Nikakunywa Na hii mwili yangu ni mbaya.
Ukakunywa uji. Na mwenye alikupea si ule mpishi anapikanga.
Si mpishi. Hii Cosmos inakujanga tutembe twingine twa white.
Uto tutembe tunapatikanaje ndani ya jela na uliwaji uliza tunapatikanaje uto tutembe huko ndani?
Hiyo tembe wenye wanaleta ndio maaskari jela hao. Hao askari jela ndio wanaleta hiyo tembe, sio mtu mwingine analeta. Juu hakuna venye ukitoka hapo nje una hata wewe mwenyewe mara ya kwanza wakati niingia nikikuja kama nimetuma hapa Embakasi Police Station nikuje nichukue statement.
Yes.
Nilikuja nikaambiwa, nikawekewa gazeti chini. Kuwekewa gazeti chini nikaambiwa labda nimebeba simu ama nimebeba mihadarati yoyote.
Yoyote. Umebeba kwa mfuko,
Nikaletewa supu ya maharagwe. Supu ya maharagwe karibu gorogoro moja. Kuletewa supu nikaambiwa toa nguo fanya nini?
Hujakunywa supu, wanasema umebeba supu.
Nimebeba mihadarati.
Umebebea wapi?
Yaani nimebeba nikawa nikiingiza kwa mkundu.
Umemeza. Oh.
Hiyo nayo tunaongea ni ukweli, ni reality. Hiyo kitu iko.
So wanakuambia ndio hiyo.
Wakaniambia gazeti ndio hii. Supu ikakuja kutoka hapo jikoni hapo 1911, si unaelewa 1911 hiyo moto mali isimikangi. Wakaniletea. Baada ya kuniletea mimi nikasema sasa mimi sijabeba kitu, nitafanya nitahara nini? Mimi niwatolea muharo wenye nilikuwa nimeletewa githeri hapa chini ya Embakasi.
Embakasi.
Lakini kuna mwingine mwenye alitoa simu na akatoa bangi yenye imefungwa hivi.
Alikunia akakunia simu na bangi.
Alikunia simu na bangi. Alitolewa supu kutoka jikoni. Wakati alitolewa supu kutoka jikoni, akaambiwa kunywa.
Ya maharagwe.
Na unajua huko ni kupigwa marungu, si kupembelezwa. Huko upembelezwangi.
Yes.
Akapigwa. Baada ya kunyoroshwa, Yeye aliara ukweli. Aliara kasimu kadogo hivi na bangi yenye ilikuwa imefungwa.
Eh. Amesunda sasa hii.
Eh, ndiye apeleke Ndani.
Ndani. Wewe wakakupea sasa wewe.
Sasa Mimi wakanipea nikaara, mimi niliara githeri.
Eh, wewe uliara kideri.
Mimi niliara githeri nikamwambia bado sijafanya nini? Mimi sija nini? Mimi sijabeba vitu zoyote.
Zenye wanasema umesunda.
Mimi kenye imenileta hapa ndani ni kesi yangu iko hapa ndani. Hiyo kesi ndio mimi napigana nayo. Sitakuja hapa kuuza mihadarati ama nini. Mimi kuara niliara tu hapo hapo hata hapo chini, sikupanguza. Sebra ndio walikuja kupanguza.
Sebra.
Wale wenye wamefungwa sasa.
Oh, eh.
Wao ndio walikuja kupanguza. Sasa mimi nikasema nitafanya nini? Ndugu yangu nimeng'ang'ana na hiyo kesi, lakini Mungu ni mwema. Nimetoka huko ndani, hata sijamaliza hata miezi 2. Sijamaliza miezi 2.
Eh, ulitoka umetoka hii mwaka?
Nimetoka hii 2025. Nitoka tu hata sijamaliza hata mwezi.
Sasa kuna mwenye anafuatilia story hajajua pengine ulitoka aje, angetaka kujua.
Haya, kutoka kwangu ni kukatishe. Kutoka kwangu ni yule mwanamke alikuja akasema, huyu kijana venye ako hivi, venye nimefuatilia maisha juu, nilimpea namba ya mamangu, nikampea namba ya babangu, nikampea namba ya familia yangu yote. Akasema ukweli huyu mtoto wewe hatujaiona akiwa na shida Yoyote.
yoyote.
Sasa mi naomba tu kama mnaweza kubali kumfunga tu kwa makosa yenye hakuna na hatuna uwezo. Hatujui.
Jui.
Hatujui. Mi naomba tu kama ni kuelewana, tuelewane tu, atawalipa pole pole.
Pole pole.
Ule akaitika. Kuna madam mwingine alikuwa amenisaidia, ule mwanamke alikuwa Mluya na kuna madam mwingine alikuwa anaitwa Penina, alikuwa anaitwa Mluya. Wakaongea na yeye Kiluya, mwenye alikuwa anafuatilia maneno yangu kesi ya Alikuwa ananijua venye nakaa mradi.
Kesi yako.
Sasa kujaribu kufuatilia, wakasema ukweli hatujaisikia maneno ya kesi ya huyu ama nini na nini. Wakajaribu wakakuja wakaongea. Ule kijana mwenye alikuwa amenipea pikipiki, yule mwenye alikuwa ametoa cash bill ya 50,000. Hiyo 50,000 alikuwa ametolewa na anko ya Na anko ya sijui ni anko yake kwa familia yao tu.
Anko yake.
Sasa kutolewa na familia yao, kufika kotini niliambiwa wewe utaweza lipa tu pole pole yenye unaweza lipa, lakini hii 50,000 yenye ilikuwa imelipwa tufanye nini? Acha tuchukue. Kwa kweli hiyo pesa ilikuja ikatumwa, hata huyo mtu hakukuwa hapa Nairobi. Picha ikatumwa huko Kakamega kwa laptop, ikatumanwa, ule akakuja akafanya nini? Ule akatoa kila kitu yake, ndio hiyo pesa Ikalilisiwa iende kwa huyo mwanamke.
Karelisiwa.
Hiyo story ikaenda hivyo, wakaniajiria wakaniambia, tujue huna makosa, ngoja tu kama unaweza nilipe unilipe kidogo yenye Unaweza weza.
Unaweza weza.
Huyo mwanamke aliniajiria kutoka hapo jela, na Mungu wangu si mbaya, Mungu si mtumani.
Kabisa.
Mungu akafanya miujiza, nikatoka jela Nikiwa mzima, lakini nilikuja bado sikuwa mzima juu nilikuwa bado nimeumizwa.
Ukiwa mzima. Ah, labda tu, Kuna swali moja hapa ya changamoto. Wakati ulikuwa bado uko ndani, wakati bado uko remand, nini ni changamoto zipi zenye wewe ulipitia pale zenye mtazamaji anafaa zisikie ukiwa tu bado unafanya kesi na ukaona yenyewe jela ni mbaya ama ni mzuri? Ni changamoto.
Changamoto nilionea huko ndani, kitu ya kwanza ukiingia sana sana Makadara, ukitolewa Embakasi, ukiingia Makadara Unatolewa ukiingia Makadara ushamaliza kotini, umekosa Makadara ni koti.
Kotini. Makadara si koti.
Ukikosa kuhudumiwa ile pesa ambayo unafaa kuhudumiwa na watu na familia yako, utoke. Ukiingia huko kwa hizo marumu sijera, unatolewa manguo zote, unaangaliwa mpaka nyuma, unapigwa viboko, unainama. Hiyo ndio changamoto. Baada ya kutoka hapo, unatoka ukiingia industrial area, industrial utatembea bila nguo, industrial utatembea bila nguo, uende
Wanakutoa manguo kama mwendo zima ama ni search?
Industrial unajua kuna wanawake, Silang'ata unajua ndio kuna wanawake. Sasa industrial unatolewa huko, hata huwezi beba kitu inaitwa pesa, ni marufuku. Laini ni marufuku.
Marufuku.
Hakuna chochote yenye unaweza beba kama si receipt peke yake. Receipt ya kantini, hiyo ndio inaweza kuwa imekubaliwa. Hiyo ndio changamoto kubwa. Alafu kuingia tena huko ndani, shida ni mingi. Unaingia huko ndani, chakula si chakula unakula venye unaweza kula tuseme ya Embakasi ama ya kwako kwa nyumba. Chakula yenye unakula huko ni yenye imekoroa kama uji.
Ni uji imekorogwa. Ndio ufanye nini? Ndio uko Ndio ukule.
Ndio ukunywe.
Unaona? Sasa ile kitu iko, mimi nikashangaa sana. Kwa hiyo maneno nilishangaa hata kufika huko ndani unaambiwa ukikula chakula, hii chakula tukisema ukikuja kama wewe ni mgeni, nitakupea chakula, lakini lazima nitalala na wewe.
Oh, sasa wewe mtu mwenye umepata ndani.
Mimi ukikuja ukinipata, nitakwambia wewe ni mtu wangu. Tulale ya?
Tulale hapo.
Na wewe jua ni mgeni na hujui chochote, hakuna chenye utafikiria kama anaweza fanya nini. Unaweza kufanya ile maneno mengine si mtu. Unaweza fanya nini?
Mambo ya simu tu.
Sasa wewe unafanya nini?
Nalala.
Unalala. Baada ya kulala hiyo Cosmos, hiyo ndio dawa yako. Hiyo uji yenye wanaamka asubuhi. Sana sana hao watu wanazifanya Waislamu.
Yes.
Waislamu hao.
Yes.
Waislamu hao wanajifanya wanafunga, wanaweka uji asubuhi na jioni nini. Ndio mkuje kukula. Unajua unakuwa na tamaa wewe, wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Wewe utaweza, wewe ile chakula inapikwa kama unajua asubuhi saa 11, saa 12 mmekunywa uji. Ikifika saa 3 saa 4 Saa 3 saa 4 lunch imefanya nini?
Kuna njaa. Imefika.
Imeingia. Mnaingizwa ndani. Baada ya hapo mnafunguliwa saa 8. Saa 8 ndio maximum.
Sapa.
Saa 8 mnafunguliwa kitu kama wana hao. Saa 9 mmeingizwa ndani.
Ndani.
Saa 10 mmefanya nini? Mmekula chakula. Hebu niambie chakula yenye unakula na kororo unapigwa na kiji na nini na mororo. Hiyo mororo itakuita nini? Hiyo mororo tena unawekewa kwa chakula kidogo. Iwezi kukusaidia kitu.
So nimekupata ukiwa na scratches. Nilikuwa nashangaa, uliingia pia ndani ukiwa na scratches ama ni maumivu ya huko ndani?
Hapana.
Yeah.
Mimi nimetoka huko ndani nikiwa bado niko na maumivu. Huko ndani nilikuwa naenda kwa hospitali inaitwa Mbagathi. Hata barua niko nazo. Barua za Mbagathi niko nazo.
Yes.
Hata za Kenyatta zenye walikuwa wananipeleka niko nazo. Sasa hizo barua zote mimi mwenyewe nikiwa nawaambia naumia mguu ama nini, nilikuwa naenda naambia daktari nilifanywa simu tu, lakini sikufanya.
Hii simu tu ndio ile ilikuwa ya busa.
Simu tu ilikuwa ya nini?
Ya uji ya busa.
Ya Cosmos.
Oh, ulikunywa Cosmos kwa uji.
Hii Cosmos alioniwekea kwa uji.
Hukuchunguza uone ni nani?
Sasa huwezi chunguza huko ndani, utapigwa viboko. Jao ni vinara. Utapigwa viboko. Sasa mimi baada ya hiyo
Wakati uligundua hii uji ndio inanilalisha na napigwa nyuma. Uliendelea pia kukunywa wakati walikuwa wanakuletea tena siku nyingine?
Hapana, hiyo uji wamenipea siku moja wakaniambia huyo ni mtu mwenye ananuka kitunguu, ni mgeni.
Ni mgeni ananuka Raia.
Ananuka kitunguu. Sasa na mimi wakisema ananuka kitunguu ni kama nimefanya hii maneno ya hapa hapa raia sasa niko sawa.
Walikuwa wanamaanisha nini wakisema wewe
Niko sawa. Na wakiangalia mwili wenyewe mimi niko na najichunga hapa yenyewe nilikuwa najichunga vizuri. Sasa kuniambia mimi nanuka kitunguu ya raia ama nyanya ya raia, mimi sikuwa najua wanamaanisha nini.
Nini?
Wanamaanisha nini? Mimi nikabidi nifanye nini?
Kunywa tu hiyo busa alafu ndio ujue.
Sasa mimi sikuwa najua kama wameweka nini.
Cosmos.
Mimi kufika hapa nje vitu imeniharibikia. Wednesday ndio nimeenda Mama Rosie. Kwenda Mama Rosie wakaniambia si mtu ni Si mtu ni mbaya.
Ni simu tu ni mbaya. Kuna mtu hapa nje haelewi simu tu.
Si mtu ni matako.
Oh.
Sasa matako mimi nilikuwa nimepewa Cosmos. Sasa hii Cosmos sikuwa najua kama inaweza ni affect na sikuwa najua.
Kabisa.
Sasa mimi ule jamaa alikuwa na mbaro kubwa. Ni kama akaniingiza.
Akakuingisha. Na sasa wewe hujielewi.
Mimi sijielewi. Unajua Cosmos ukikunywa ni kama mtu mwenye amekunywa pombe hujielewi chochote.
Exactly.
Akaniingiza hiyo mboro yake wapi?
Hey.
Kwa mkundu. Sasa mimi sikuwa Sikuwa naelewa.
Unaelewa.
Mimi kuamka asubuhi hata kuamshwa kufanya hesabu kapa 5 5 3 2 3 2.
Hukuwezi.
Mimi sikuwa najua, Sikuwa naweza.
Unaweza.
Hata ile kuinama hivi ni kama nilikuwa na nyamba na nyamba na nyamba mwaro ama nini, sikuwa naelewa.
Unaelewa.
Sasa mimi nikasema sasa nitafanya nini? Ikabidi nijaribu niende hospitali hapo ndani, hapo industrial kuna hospitali.
Hiyo
Niende, wakaniambia ulitombo mkundu na usemi. Nikawaambia daktari, mimi sijui, Mimi sijui daktari.
Mimi sijui.
Akaniambia wewe umetombo mkundu na ufanye nini?
Au usemi.
Na usemi. Hii maneno mnakula chakula ya watu hapo ndani na mfanye nini? Amuse?
Usemi.
Nika nini nikanyamazia hapo. Kuja kujichunguza kuenda hata kwa choo, mavi inakuja kama ile kitu hata mimi sielewi, hata break hakuna. Ndugu yangu nimepitia maisha.
Pole.
Ndugu yangu nimeyapitia.
Pole. Changamoto huko ndani.
Sikuwa najua na bibi yangu ako hapa nje. Anateseka na watoto wawili. Mpaka nashindwa ni nini ili happen maisha yangu.
So kabisa wewe baadaye hukuwahi jua mwenye alikufanyia kitendo ni nani?
Mwishowe mimi nilijua mwenye alinifanyia, lakini sasa huko ndani huwezi fanya chochote.
Huwezi fanya kitu. Oh.
Juu huko ukijaribu kusema huko ndani unajua utagongwa. Unajua kwa block moja kama tuseme kama L block. Nilikuwa L3. L3 tuko na watu karibu sijui 91. Hao watu 91 tunasukumianga mpaka tukakuwa watu kama 100 na kupita.
Na kupita.
So ukijaribu kusema eti huyu ndiye amefanya, hao watu wote watakuangukia na utapigwa na utakufa.
Utapigwa, utazimwa.
Baada ya kukufa wanakufunika na blanketi. Wakati ya mahesabu kuingia, hesabu kuingia wanasema aje? Huyu amuki. Na unajua wewe sema kwa hao watu 100 wewe sema huyu ndiye alifanya. Wewe mnabidi mnanyama.
So akisema tu huyu amuki hesabu yake bora hajakufa.
Huyu nyinyi wote mmepiga hesabu. Mmekaba tano tano. Lakini sasa huyo si ni maaskari wanafaa kuangalia yeye kama amuki. Sasa maaskari kuangalia wakasema, "Ai, nani amuki?" Wanajaribu kuangalia kushika huyu mtu apumue hata kufanya nini?
Afanye chochote.
Wanaita zebra. Hao watu wenye wamefungwa. Ndio wanachukua hiyo mwili wanapeleka mahali inaitwa dogs. Wakipeleka dogs, wanakuja kuchunguza nani aliua, lakini hakuna mwenye anafanya nini?
Anaongea.
Anaongea. Wanasema huyo mtu jela Jela imemshinda.
Imemshinda.
Kutoka hapo utaambia mtu, utaambia ni nini? Hakuna kenye unaweza ambia familia.
Kabisa.
Familia ile kitu ile niliona hapo ndani. Kuna kesi nyingine walinisema, walipiga simu wakasema, "Hello, habari yako? Unajua mtu fulani fulani?" Akasema namjua. Wakasema kuja na kitambulisho original mpaka mahali fulani, Mpaka mahali fulani.
Mahali fulani.
Akasema kuja mpaka industry.
Industry.
Industry. Industrial. Huyu akaamka na kitambulisho kufanya nini? Kukimbia. Ule kukimbia kufika huko, kumbe gari Land Cruiser ishabeba mwili maiti ikapeleka wapi?
Mochari.
Moja. Akamwambia nimefika hapa industrial, kwani uko wapi?
Kwa wapi?
Kumbe walikuwa wanamdanganya kuja mchukue mtu wenu tumemwajiria.
Mwachilia.
Tumemwajiria. Kufika huko kumbe hawakuwa wanafanya nini? Hawakuwa wanafanya chochote. Hawakuwa wanafanya nini chochote, unaona? Sasa sisi Tukanyamaza.
Nyamaza.
Ule kukuja silibidi afuate mwili kwenda city moja. Kufika city moja ndio akapata mtu wa Kumbe mtu wao waliuawa huko ndani ya jela, lakini hawajui.
Wake. Hawajui.
Hawajui. Remand.
Changamoto za chakula.
Changamoto za chakula ndugu yangu, changamoto za chakula ni mbaya. Huko kama una mtu wako mwenye ako hapa nje, mwenye ako hapo nje anaweza kutumia hata kama ni 200, 300. Ama yule mtu mwenye anakujali kwa wiki anakutumia 500. Anakuletea chakula mororo. Juu inakuanga Monday, inakuanga Monday ni ugali. Tuesday mtaweza kula mchele ama ugali na nyama, mna kanyama kako nini kapisi moja. Na Wednesday mtanini mtakula. Alafu Thursday ni githeri. Githeri. Friday mtakula ugali. Alafu then Thursday mtakula nini? Yaani Saturday mtakula bado githeri, yani mchele.
Saturday. Mchele.
Sasa mchele ni chakula hakuna. Kama mchele ni kale unawekewa kale ka CD. Sasa huwezi hiyo chakula huwezi shiba. Afadhali ukuwe na mtu hapa nje umpigie simu, umwambie leo ni siku ya Ya lawama.
Lawama. Sasa ukisema ni siku ya lawama,
Siku ya lawama yani ile siku hii ni siku ya njaa kabisa. Juu sasa hapo ndani hakuna venye unaweza kula hiyo mchele ushibe. Hapo sasa unajua hiyo siku ya lawama, juu unajua ya lawama sasa mchana ni ugali mmekula. Hii ugali ya mchana yenye imebaki wale wenye wamepika mchana watabakisha wafanye nini? Wanini wapeane usiku na mchele na maharagwe.
Oh.
Sasa watawauzia. Lakini jikoni ukienda utachukua kitu inaitwa maweng.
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 Mtu haelewi maweng.
Haya, mwenye haelewi maweng, maweng ni ile chakula imetengenezwa Imewekwa mafuta mpaka unaona mafuta ime nini iko juu.
Imechapa chapa juu.
Mpaka viazi ziko hapo top layer.
Top layer.
Hiyo ndio maweng. Hiyo ndio unaletewa kama wewe unakaa hapo. Wahindi wanakulanga hapo, wasungu mpaka wa Nigeria. Hiyo ndio venye wanaishi.
So hao ni watu wote wa remand wenye wanakaa.
Hao ni watu wa rumandi, lakini masebra hao wenye wamevaa zebra wanakula vizuri. Wanakula vizuri juu ya nini? Wao ndio wanatengeneza hiyo chakula.
Oh.
Wao ndio wanatengeneza.
Wewe ilikuwaje siku ya kwanza? Ulihisi aje siku ya kwanza hivi wakati uliingia ndani ya prison alafu ukawekwa kwa remand huko?
Siku ya kwanza mimi ilikuwa kisungumkuti. Nimetolewa Makadara, ilikuwa kitu kama saa 12. Kufika industrial area chakula imeisha. Na hapa police station nilikuwa nimekunywa chai asubuhi na toast mbili. Hizi vipande mbili za mkate. Sasa kufika huko kotini nao mmekaa. Sasa hiyo gari wakati nasema rrr, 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 inakungoja mfanye nini?
Muende kotini.
Muende industrial area.
Oh, inda.
Sasa mimi wakati tunafika inda hakuna chakula.
Kuna chakula.
Na uko ukifika inda lazima uingie quarantine.
Hiyo siku ndio walikupea busa ya mururu? Ni uji.
Ah, si hiyo siku.
Oh.
Nilikaa wakati nimeingia L block sasa ndio wakanipea hiyo Cosmos.
Busa hiyo uji eh.
Hiyo uji. Si unajua huko kuna wenye wanaletewa uji ya wimbi, kuna wenye wanaletewa uji ya white.
Hii ya white.
Sasa hii ya white wamekumbuka hiyo ukiweka na Cosmos iwezi leta karaiki, iwezi leta kara ingine.
Kabisa.
Na unalewa mbaya sana. Ndugu yangu nilifanywa nikitembea na hii miti yangu hii.
Yes.
Hii in the name of Jesus inaomba tu huyu Mungu.
Sijali. Sijali.
Mungu anihurumie tu na nipone. Niache kutumia Pampers.
Ndio nilikuwa nimekuuliza nini uliingia na scratches ndani?
Sikuingia na scratches.
Ni hiyo mambo ya simpini ndio ilifanya ukatoka na
Hiyo kutombwa mkundu ndio ilifanya nianze kutumia hizi vitu. Nianze kutumia Pampers. Sasa juu siwezi tembea ikiwa natembea na nini na miguu.
Nini inatoka tu, haja inatoka.
Juu ukitembea hii mguu ukijaribu kukanyaga huko hapo, unajua unajaribu kuzuia kidogo. Unazuia kidogo. Ndugu yangu nimeyapitia, lakini Mungu aliye mbinguni ananiona. Tena sana sana wenye wako hapo ndani. Unaona kama serikali hii ya Ruto hii. Hii serikali ya Ruto si mbaya na si mzuri.
Yes. Yes.
Lakini tunaiombea ijaribu hurumia watu wenye wako rumandi. Juu sasa inapatikana hao wa Nigeria na wazungu na wa China unapatikana wanadigiwa mabaroza kwenda Mbagathi, Kenyatta, wapi wanaenda kutibiwa. Kumbe si kutibiwa. Wako na dili na wanawake wake huko nje.
Huko nje.
Wanaenda wanalipa mpaka maaskari. Wakilipa maaskari, wanalipa maaskari alafu wanafanya maneno ya maneno ya.
Maneno ya kwa hivyo hiyo jela kuna watu wameshikwa wa nchi zingine.
Si kuna ma foreigners. Kuna wazungu. Hakuna kabila yenye iko hapo ndani industry. Na hiyo kabila zote siku zinakuanga L block. L block. L block na quarantine. Mahali wamewekewa TV.
So wewe ulikaa huko ndani bila kufanya kazi kwa sababu
Mimi nilikuwa mgonjwa mguu kitu ya kwanza. Tena nikaenda nikapigwa hiyo kwa matako, sikuwa najielewa.
Yes.
Sasa sikuwa na habari.
So hiyo ndio imefanya ukashindwa kutoka, waka propose utembee na scratches.
Hata mwenye huyo madamu mwenye alikuwa amefanya hiyo maneno, mwenye aliniambia wewe toka tu usikufia hapo ndani useme ni mimi nimefanya nini?
Nimekuua huko ndani.
Nimekuua ukiwa huko ndani. Wakati alinitoa na nikasema Mungu ni hasa. Hapa nje mahali unakula freedom ni mzuri kuliko huko ndani mahali kama saa hizi venye tunaongea.
Yes, sir.
Hao watu wa saa hizi wamelala, wamefungiwa.
Wamelala saa hii.
Saa hii wamelala. Hapa nje unakula freedom venye unataka. Lakini huko ndani ni shida kubwa sana.
Oh.
Lakini ndugu zangu mimi kenye ningeomba kama kuna kusaidia unaweza saidia, niweze kutembea na Pampers. Mwambie hata kama ni babu wenu uniokole, niweze kutembea na Pampers, mnipeleke mahali mnaweza weza, nijaribu kutibiwa.
Yaani unatembea na Pampers kwa sababu haja inapita tu.
Sasa hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine yenye naweza fanya.
Yes.
Hakuna njia ingine. Juu ni kama waliniharibu hiyo mpira ingine.
Pole. Pole.
Wah, kweli ni mbaya. Usikuwe na wasiwasi. Kuna watu wanakutazama na watakusaidia, sababu watu wengi wanakuangalia, wanaangalia story yangu. Juu umeishare openly, utapata kusaidika. Pengine tu swali ya mwisho tukimaliza, ungependa pale ndani sasa, venye ulikuwa pale ndani, sasa pale ndani venye ulipata kwamba kuna watu wanafanyia watu mambo mabaya pale ndani, unaweza himiza aje vijana hapa nje wenye wanaendelea kufanya uhalifu ili wasijipate pale ndani tena? Ungependa kuambia nini?
Nawaambia wenye wako hapa nje, wenye wako hapa nje, nawaambia wasijaribu kupitia yale mapito ambayo nimeyapitia. Juu sasa ni ngumu sana, ukienda hapo ndani ni kama umeenda kutesa familia yako. Na wewe kama ni kijana ama kama wewe ni msichana, usijaribu kupitia hayo maneno juu ukiingia huko ndani utajiletea shida venyewe. Mimi nimeletea wazazi wangu. Juu nakumbuka wazazi wangu hawajiwezi vizuri.
Kabisa.
Mimi sasa nimeletea wazazi wangu shida. Na mimi labda ndio nilikuwa tegemeo kwa wazazi.
Yes.
Mimi nahimiza vijana, msijaribu kufanya kitu yoyote, kula ile jasho yako na ukule ile jasho ya mkono yako. Usijaribu kushika kitu ya mtu ama ufanye nini. Hiyo ni kitu nakuletea madhara kwa maisha yako. Hiyo ndio kitu mimi naambia tu vijana. Juu vijana nao wabadilike. Hapa kuna kazi mingi watu wanaweza fanya. Hata mimi naomba nikitupa hizi crutches chini, niache kuweka hii Pampers. Mimi nitatafuta kazi ya mkokoteni, nianze kuchukua takataka kutoka kwa maploti za watu nikipeleka Soweto nikitupa.
Ukipeleka.
Juu ndio kazi itakuwa inanisaidia na hakuna mwenye anaweza kuwa ananiuliza.
Kabisa.
So mimi nahimiza vijana wajaribu wabadilike, waangalie mbele, wasiangalie nyuma.
Kabisa.
Inaweza kuwa mzazi wako alikuwa amejiweza sana, lakini wewe unataka ile kitu ya haraka. Hatutaki kitu ya haraka. Chukua ile kitu ya pole pole. Mamako amekuwa anataka mama babako, ungekuwa umejipata kama mahali kama hapo.
Kabisa.
Lakini wewe unataka kitu ya haraka, unataka gari na hujainunua, unataka kunivunjia gari yangu. Hiyo itakuwa ni mbaya, itakuwa ni mbaya.
Mbaya. Yes.
So mimi nahimiza vijana, jaribu tumia mienendo, mienendo mzuri. Na ile tumia mkono, mtumie hii mkono ingine ifai kujua yenye imeshika hii yenye imeshika ni nini. Mimi nawaambia vijana, jaribu tafadhali, na nawaomba na nawaenzi, msipitie yale maisha ambayo nimepitia.
Kabisa.
Mkipitia yale maisha ambayo nimepitia, itakuwa ni kama unajichimbia kaburi.
Itakuwa ni mbaya.
Juu mimi saizi nashindanga nikilia. Kwa nyumba niko na mtu mmoja tu, hata anashindanga wakati hata kama nikiwa kwa kitanda. Najaribu hata kama ni kunyamba, anasema ai, kwani kumekuwa aje? Anti yangu wako hapa anateseka, anasema kwani mimi kila siku nitakuwa nanunua Pampers? Kila siku kila siku.
Pole.
Mamangu ndio ako nyumbani. Mimi niko na aibu ya kuambia mamangu na ninunue Pampers. Juu ataniuliza nilikusahau ukiwa mzuri.
Kabisa.
Ataweza kuniambia maneno ya Pampers yake. Vijana nawaambia tu waelevuke. Jitafutie wewe mwenyewe. Usijaribu kutafuta kitu ya mtu. Hata ukiona kama ni kitu ya mtu imeanguka, hata kama ni wallet ya mtu, jaribu tu mwambie ndugu yangu umeangusha kitu yako. Wewe usijifanye mang'aa. Mimi nawaambia kwa yale nimepitia. Ndugu yangu, hii ni miguu niko nayo. Na si kupenda kwangu.
Pole.
Nilijipata nikiwa jela. Lakini huyu aliye mbinguni najua atafanya nini?
Atakusahau.
Atanisaidia na nitaendelea na maisha yangu. Ile kitu naomba Mungu wangu anisaidie. Pampers nikiacha, Mungu wangu naomba unipe rezi niingie kwa barabara nianze kazi yangu.
Kazi yako. So kuna swali moja ya yenye nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu hata mimi sijajua. Unajua hapa si kotini, sio kesi ulimaliza. Tulikuwa nauliza mlalamishi, mtazamaji wangu angependa kujua kweli hii pikipiki ulichukua ama uliekelewa ama sijui unaweza fungua roho useme nini ilifanyika. Wewe ndio ulikula hiyo pikipiki ama kulikuwaje?
Naweza fungua roho niseme mimi wakati nimepewa pikipiki sikuwa natarajia kama nitapewa pikipiki. Sikuwa natarajia. Ile kitu ilikuwa ni huyo amenipata nikiwa kiateka hapo. Akakuja saa 7 ya usiku akanipata kama niko kwa barabara, nilikuwa nimechota sewage nikimwaga mahali. Akaniambia naweza kupea squad, akaniambia, nikamwambia sasa unaweza nipea squad?
Squad.
Kunipea squad kufika barabara ya nyuma hata ikupita 20 minutes. Hiyo pikipiki ikafanya nini?
Ikapotea.
Ikapotea. Baada ya kuenda,
So si wewe ulichukua hiyo pikipiki ama ni wewe ndio ulikula?
mimi wallahi mamangu ninyonye matiti ya mamangu.
Ninyonye matiti ya mamangu hivi. Ama gari nigongee kwa barabara. Ama niendelee kufaliza hizi pampers ama niendelee kutembea na hizi vitu. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Juu hiyo kitu ndio inafaa itujenge na inafaa kutuinua. Siwezi fanya vitu kama hiyo ya kuenda kuchukua pikipiki ya nyama. Na amenipea na mikono yake. Nimebaki na kifunguu na pikipiki imeenda.
Kwa hivyo wewe uliibiwa pikipiki ukapelekwa ndani ukaanza kupata shida.
Tulipelekwa wote mimi na yeye.
Oh.
Hiyo huwezi fanya kitu. Sasa unaisaibia je mtu mwenye mnatafuta na yeye?
Kweli.
Hata ukijaribu kufikiria chikaliza, hata kama ni committee unaweza fanya aje? Nikasema hoja tu kama Mungu venye anaweza tenda, anaweza tenda.
Anaweza tenda.
Anaweza tenda.
Yes.
Hivyo tu.
Haya. So kuna mtu pale anakutazama angetaka kujua pengine huyu ndugu mwenye anasema anaitwa Omari ameteseka, ningetaka kumsaidia, ningemsaidia vipi? Pengine ungeongelesha huyo mtu, hatujui ni nani, sababu tunaonwa na watu wengi kwa dunia. Kuna mtu anaweza guswa, anataka kukusaidia, anaweza kukusaidia vipi? So pengine ni kuchukua dakika moja tukimalizia, uongee na huyo mtu pale.
Haina shida. Ningeomba tu kama ni uwezo, kama kuna venye wanaweza nisaidia maneno ya OC, nijaribu nibadilike nitoke na hizi vitu. Juu Wednesday ninafaa kurudi hospitali, waniangalie vizuri. Mimi ningeomba tu kama ni uwezo, wangenisaidia tu. Kama ni uwezo.
Na daktari alisema story ya Pampers inaweza saidika aje?
Story ya Pampers ni ile sasa sina break. Sina break kwa matako.
Oh.
Juu hujui masaa ya mafi kukuja ama mnyambo.
So daktari anasema ndio usaidike. Ni nini inafaa, ni nini inafanya ndio manake sasa yule
Sasa aliniambia nikirudi Wednesday kuna ule daktari mwenye anakuja kuangalia nini yangu venye iko, venye ni kama waligusa mahali mbaya ama nini.
Hiyo anus.
Wajaribu kuangalia, wakishaangalia kutoka hapo ndio waniambie, alafu ndio kama wanataka ama wani release.
Okay. Sasa mtu akitaka kukupata wewe, so unaweza msomea namba pale basi.
Sasa mtu akitaka kunipata, namba ni 07 48 46 86 61.
Rudia.
07 48 46 86 61.
Sawa sawa. Kwa hivyo mtu akikutafuta akutafute ili akusaidie. Asante sana.
Mimi naomba usaidizi tafadhali. Yule mwenye anaweza kuwa na udhu, naomba tu, si kitu ya mchezo ama kitu ya kukejeli. Naomba tu yule mwenye anaweza nisaidia anisaidie tu. Juu sisi kwetu hatuna uwezo. Anisaidie tu mahali anaweza weza. Na Mungu atambariki.
Kabisa. Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji wetu, venye unaona tumefika tamati na mwisho wa story yetu ya ndugu wetu Omari. Umeona ameyapitia mengi kwa jela na ameyapitia mengi ni machungu, na kusema kweli hakufanya hiki kitendo. So zidi kufungua macho pale nje, stay away from crime. If you can support, if you can share, if you can like, keep on doing everything, na Mungu amani atakubariki. Barikiwa sana.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share and subscribe, then ring the bell.